Shukuru the Supreme Court for the ruling ambayo ilitoa ya kuendorse mambo ya CDF. CDF ndio inafanya maisha ya mtu wa chini, ama ndio pesa ambayo inafanya pesa inafikia mwananchi wa kawaida. Ndio unafanya pale tunapata basari, ndio inafanya pale tunapata mambo ya infrastructure kwa mashule. Na leo nataka nishukuru the Supreme Court kwa ile ruling ambayo iliweka ili ya kwamba CDF ndio the fund ambayo it's being felt on the ground. Mambo ingine ya pili ambayo tunataka kusema, the new model funding. Tunataka kusema kwamba tunataka HELB ikue ipatiwe nguvu and we don't want any more funding yoyote ambayo inakuja. Tunataka watoto wakienda katika chuo kikuu, ile program ambayo ilikuwa ya kuwapatia, kuwalipia na kuwapatia hao pesa through HELB loan without discrimination, that is what we call for. And we want to ask the government of Kenya, as the court ruled, that ya kwamba the mambo ya new model funding is unconstitutional. And that is what we stand for. We don't want any other amendment the way they did with the SHA, with the NHIF. We want to go to where we were before, so that watoto wetu wasome bila any interference na hizi universities zetu zisianguke. I think hiyo ndio maneno ambayo tunaweza ongea kwa maneno mengine. IEBC. Maneno ya IEBC, tuseme IEBC kweli? Oh, IEBC. Sasa IEBC tunasema kwamba saa hii kuna ile maneno ambayo inaendelea ambayo ya kuchukua wale the new commissioners. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka nishukuru na tunataka ile commission ya IEBC ikuwe in place ili ya kwamba tuanzishe kuandikisha vijana katika kupata kura, ili ya kwamba come 2027 vijana pia wakuwe na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa. Nimesema vizuri kweli?
Yes. Hawa wataregister, hawa wamefika kuregister.
Si ndio? So alafu hii sasa nimeshamaliza mambo ya national. Haya, sasa yetu ya hapa.